Mimi kwa upande wangu naweza nikasema hatuna deni na Bashungwa, hatuna deni na Mheshimiwa Rais, na nataka niwaambie wananchi wa kata ya Bugene, kuna mambo ambayo tumebahatika kuyapata ndani ya kata yetu, sio kwa sababu tuna mbunge wa jimbo la Karagwe, ni kwa sababu tuna mbunge lakini pia tuna waziri. Mambo makubwa niliyokuwa nimeahidi ni kujenga shule na zahanati. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mbunge wangu kwa ushirikiano tukaweza, na Mungu ametusaidia hiyo miradi mpaka sasa hivi inaonekana. Sasa niseme vipaumbele vyangu iwapo mtanichagua kwa kushirikiana na mbunge ambayo natarajia niyafanye ndani ya miaka 5 iwapo Mwenyezi Mungu atanijalia. Ndugu zangu wananchi, tunayo sekondari ya Bugene mpaka sasa hivi tunakaribia watoto 2000. Watoto wa kidato cha kwanza tunao watoto 400 karibia na 60. Ndugu zangu, nikaona tunakoelekea kuna bomu linaweza likatulipukia. Nyakanga shule ya msingi juzi mahafali walikuwa ni watoto 199. Kwenye shule za msingi Nyakanga ndio inaongoza. Lakini kwenye shule za sekondari Bugene ndio inaongoza kwa kuwa na watoto wengi. Kwa maana hiyo, kulingana na jiografia tulionayo ndani ya kata ya Bugene na shule 9 tulizonazo, shule 4 za serikali na shule 5 za private, tuna kila sababu ya kuipata sekondari nyingine ndani ya ukanda wa juu. Na nikapendekeza nikasema shule tutaijenga wapi? Kati ya shule ya msingi Nyakanga au shule ya msingi Rukajange. Viwanja vile viwili tumeisha vikagua kwa kushirikiana na kamati ya siasa ya kata, na tumeisha peleka mapendekezo wilayani, na wataalamu watakapotembelea vile viwanja, eneo moja litateuliwa kujenga sekondari ya tatu ndani ya kata yetu ya Bugene. Na hicho ndicho kipaumbele changu kikubwa ambacho nitaanza nacho iwapo mtanichagua kuwa diwani wa kata ya Bugene. Na ndugu zangu, mimi wakati nachaguliwa niliwaambiaje? Mimi wakati nasema nitajenga sekondari, kuna watu hawakuamini. Mimi nilisema ninaiongoza Dar es Salaam. Murushaka ni Dar es Salaam, ni mji wa wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanao upeo wa kumtambua Mwenyezi Mungu, wakaniunga mkono na wadau mbalimbali, tukaijenga sekondari. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, Mungu akinijalia na sekondari nyingine tutaijenga kwa kuwatafuta wadau, nguvu zetu wananchi, mapato ya ndani. Lakini kwa sababu na serikali imeisha liona shule ya Bugene imebasti, tutajenga sekondari nyingine. Hiyo ndiyo ahadi yangu kwa wana Bugene. Lakini mpaka sasa hivi, kwa sababu Nyakanga shule ya msingi nayo ina watoto wengi, tayari moja kwa moja tumeshaanza ujenzi wa shule shikizi Irundu, na mpaka tunatoka kwenye baraza hili kwa kushirikiana na madiwani wenzangu na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, hiyo tumeacha imeshapita moja kwa moja, ipo kwenye ansari kabisa Irundu shule ya msingi, na tayari tumeshaanza kuchanga, na wakati wote ule msingi unaanza kunyanyuliwa Irundu shule ya msingi. Hivyo ndivyo vipaumbele vyangu viwili ambavyo nitaanza navyo iwapo Mwenyezi Mungu atanijalia na mtanichagua. Lakini nitahakikisha miundombinu ya barabara yote tunairekebisha. Tutahakikisha maeneo ambako umeme haujafika, tutahakikisha umeme unafika. Nitahakikisha kwa kushirikiana na madiwani wenzangu zahanati ya Kishao na yenyewe inakamilika ili kusudi iweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, mimi niseme nawashukuru sana wananchi wa kata ya Bugene kwa namna mlivyoniamini na namna mtakavyoendelea kuniamini ili niwatumikie kama kijana wenu, kwa sababu udiwani sio kwamba ni kazi ambayo naweza kupewa na baba yangu wala mama yangu wala mjomba wangu. Ni kazi ambayo napewa na nyinyi wananchi kwa kunichagua. Kwa hiyo nina deni kubwa sana kwa wananchi, iwapo mtanichagua, kuhakikisha nashirikiana na mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa Rais, tunaleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Bugene, na uwezekano upo na dalili njema mnaziona, kwa sababu yaliyofanyika ndani ya miaka 5 ni makubwa na mmeyashuhudia kwa macho yenu. Ndugu zangu, niwaombe sana tarehe 29 kura nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Watakaompa Dr. Samia Suluhu Hassan mwamshe mikono. Watakaompa Mheshimiwa Bashungwa, watakaonipatia mimi hapa.
Wanawaambia kwamba mwenye fikira za kwamba CCM ukiondoa madarakani ni sawasawa na mtu mwenye fikira za dagaa kugonga meli ikazama. Huo ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo mwenye fikira ya kuinyima kura CCM, kwa kweli kura ni kwenda kuipoteza. Naomba tuipigie Chama cha Mapinduzi, mtudai maendeleo. Tarehe 29 unachukua unaweka wa kwa nani? Tarehe 29 unachukua unaweka wa kwa nani? Tarehe 29 unachukua unaweka wa, halafu mtudai maendeleo.
CCM oye! Tumemsikiliza diwani wetu, haya maneno aliyosema tayari ni utekelezaji kwetu. Sasa nichukue fursa hii sasa, vyama vingine vyovyote vitapita vikiomba kura kwenu, lakini havina mkataba kati ya nyie wananchi na vyama vingine. Sisi CCM tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi 25 mpaka 2030. Yaliyomo humu ni lazima yafanyike, na mengine aliyotaka Mugisha yatafanyika, lakini yaliyomo humu ni mkataba. Sasa nitachukua fursa hii kumkabidhi Mugisha ilani ya CCM. Ilani ya mwaka huu ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa mno, ambacho tulifanya sisi, tulienda tukaitenganisha kila mkoa, ili mkoa wa Kagera mimi sasa niwe na ilani ambayo Mheshimiwa Rais umeahidi vitu vyetu mkoa wa Kagera. Hata nikisimama hiki kitabu na rais ukisoma nikamsumbua Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye kikao. Lakini humo humo ya Karagwe nikaiandika peke yake hapa Karagwe. Kwa hiyo yote aliyosema humu yamo humu. Matengenezo barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka kule ya Rami yapo. Barabara za kule Nyarwere zipo kule kwetu. Ujenzi wa barabara ya Bugene Kasulu inaisha, imo humu kwenye Karagwe. Ujenzi wa matundu ya vyoo na shule za msingi za Karagwe, yaani hapa na matundu ya vyoo zaidi ya 240. Sasa ni mnipe Mugisha tuweke 100 Bugene. CCM oye! Sekondari humu zimejaa. Leta Mugisha tubanebane humu tuweke sekondari yetu aliyoisema. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naomba tarehe 29 Oktoba mjitokeze kwa wingi kupiga kura. Naomba nichukue sasa muda huu kukabidhi ilani hii. Huu ndio mkataba wako wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Bugene. Asante.